Kuna dada mmoja amevaa nguo nyekundu, nyota yake itakiwa ishi Ulaya. Huyo dada huyo hapo Ulaya, walimzuilia Afrika, huyo amezuiliwa Afrika. Peleka maiki pale, naonyeshwa Ulaya, Ulaya. Huyu dada anaishi tu kwa maisha ambayo si ya kwake, lakini mpaka sasa tunavyoongea nafasi yake iko Ulaya, Marekani. Uliwahi kwenda Ulaya?
Amina. Hapana, sijawahi.
Uliwahi kutamani kwenda Ulaya?
Ni kweli.
Ni nani nyumbani kwenu yuko Ulaya?
Binamu yangu.
Aliwahi kukwambia atakupeleka alafu akairisha?
Ndio.
Pigia Mtakatifu makofi.
Bwana Yesu makofi.
Sio kila unayemwona yuko Tanzania alitakiwa kuishi Tanzania, na sio kila unayemwona anaishi Tanzania hakupaswa kuishi Tanzania.
Amen.
Shetani anajua kudili na kitu, anajua kuna mtu akivuka kuna vitu anaenda kuvipata, kuna maisha anaenda kuyaishi. Wanachofanya huyu dada, nyota yake na nyota international star, ndio nyota ya kimataifa.
Amen, amen, amen.
Uliwahi kuota umepanda ndege?
Ndio.
Sogea hapa. Kimbia mahali hapa. Sogea mahali hapa. Nyosha mikono kila mmoja. Sema tunarudisha mahusiano baina yake na mambo mazuri. Baina yake na mambo mazuri. Sema chochote alichonyang'anywa kimrejee. Sio maisha kwanza saa hii. Uliyezika ndoto yake Afrika, Tanzania, leo naiachia. Sio ndoto yake. Ayachia, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Mwinue juu. Sema jina langu. Sema jina langu nitaliishi.
Nitaliishi ndoto yangu, nitaishi mahusiano yangu, nitayaishi, nitayaishi,
Ndoto yangu nitaishi. Mahusiano yangu sema nitayaishi. Sema nitayaishi. Sema nitayaishi.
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 Mahusiano, fungua macho dada. Mahusiano, ndoa, umeolewa?
Hapana.
Umezaa na mtu na mtu. Na ionyeshwa. Sasa wewe ndoa ambayo unayo hapa Mwanza ni wachache wenye nayo.
Ndio.
Kuna ndoa special waga ziko duniani.
Amen.
Ndo ndoa yako.
Amen.
Lakini wanajua tu ukiishi ndoa yako nini kitafanyika.
Amen.
Umeelewa?
Ndio.
Mengine sitayaongea hapa, tutapata nafasi ya kuja kuongea tukiwa wawili.
Amina.
Sawa?
Sawa.
Baba mzazi yuko wapi?
Dodoma.
Namuona yupo duniani. Akufa kwenye kifo cha Mungu. Walishamuaisha huyo.
Amina.
Umeelewa kitu? Walishafanyaje? Walishamuaisha.
Ndio.
Sio kwamba alikufa wakati wa kufa, ila walijua wakitoa nguzo kuna nguzo zinapungua kwenye familia.
Amen. Fungue baba.
Kwa jina la Yesu Kristo. Moto mazaba kila mara, achia maisha yake. Uliyezika ndoto ya dada huyu, uliyezika ndoto yao, kuanzia sasa hiyo ndoto naiachia. Naonyeshwa mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza. Simama juu, simama juu, simama juu. Nani mtoto wa kwanza? Weka mic.
Kwa mamangu nimezaliwa peke yangu.
Pigia Roho Mtakatifu makofi.
Hallelujah.
Na ndo mtoto huyo huyo mmoja, na bado unapita kwenye changamoto nyingi, mikosi hapa na pale.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli Pastor.
Mungu anakupenda, sawa? Na kama anakupenda kuna kitu atakifanya kwa ajili yako, sawa?
Amina. Amina.
Ni wakati wa jina lako kukumbukwa, ni
Amina.
Hallelujah.
wakati wa Mungu kuconnect na watu, ni wakati wa Mungu kupeleka kwenye furaha na kuzuia machozi tena yasitokee. Mungu ananiambia machozi uliyoyalia ni mwisho. Ni wakati wako wa kupendwa, ni wakati wako wa kusaminiwa, ni wakati wako wa kukaribiwa, ni wakati wako wa kujenga vitu vya thamani kwenye maisha yako.
Amina. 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 Amen. Amen.
Niangalie, nikazie macho hivi. Nyosha mikono yako miwili, kazie macho. Narudisha nyota iliyochukuliwa, naiona kwenye kibuyu.
Yes. Yes, Lord.
Asante Roho Mtakatifu. Hamtachukua tena, hamtamnyang'anya tena, hamtamiliki tena maisha yake.
Hamtamiliki tena jina lake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Simama juu dada yetu. Inua mikono yako mbele za Bwana.